Lakini pia mwaka hadi mwaka ni fursa kubwa ya mtu kukaa chini kwa mmoja mmoja, ala mustawa alqarya, kwa watu wa kijiji, ala mustawa albalad, kwa mji mzima, hata ala mustawa alwatan, kwa nchi nzima na mpaka kimataifa. Waislamu wana haja ya kukaa chini wakareview mambo yote yanayowahusu, wakatoa mashakili yao, wakaeleza labda faida zilizopatikana, wakagawa kwa miongo fulani katika maisha yao, wakasema hili tuendelee nalo katika mwaka mpya huu, na iwe ndio mbinu au ndio kauli mbiu ya mwaka huu. Hili limetuchelewesha sana katika kupata maendeleo, tuachane nalo. Kama hatuwezi au ni gumu kuachana nalo, tutafute njia za kuweza kuliondoa jambo hili. Haya ni changamoto ambazo zipo mbele yetu. Wallahi, tutakuta tunatatua matatizo mengi sana na hatuingii katika mwaka mpya kwa matatizo ya zamani. Bila shaka mtakubaliana nami ndugu zangu Waislamu kwamba kuna mambo mengi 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 yaliyotuchelewesha na bado yanatuchelewesha. Unajua, binadamu ni mtu dhaifu katika baadhi ya mambo, hususan ikiwa thinking capacity yake, wai yake ya kufikiria, awareness yake ya kuwaza ni ndogo, huwa anatekwa na mawimbi. Hatimaye mtu anakuwa mzoefu au anakuwa victim, mgonjwa, au anakuwa za watu. Kuna baadhi ya mambo ndugu zangu hayana maana yoyote katika maisha yetu, lakini kwa sababu watu wameyapa kipaumbele, kila mtu akiamka anafikiria haya ni miongoni mwa mambo muhimu kweli kweli katika dini. Kuna mambo mengine ni mazuri, lakini yanaweza yakasubiri kwanza, kwa sababu wakati sio wa kuya introduce mambo yale au kuyaweka mezani. Na kuna mambo mengine yanaweza yakawa ndio wakati wake, lakini kwa sababu hatuna watu wa kutuambia na kutuelekeza, tunashindwa kuweka mahala husika mambo yanayohusika na yafaayo. Hizi zote ni kadhaya nimezirusha huku na kule, yamnatan wa yasra, lakini naamini kwamba wewe unayenisikiliza una mambo mengi kuliko haya niliyoyasema, ambayo unaweza ukayaweka katika meza yako, kama hawakubali watu wa kijiji chako, watu wa msikiti wako, watu wa nyumbani kwako, wewe mwenyewe unaweza ukayaweka mbele ya meza yako, ukaanza kuyauliza na kuyajibu mwenyewe, ukaanza kujiuliza mwenyewe na kujijibu mwenyewe, na ukaanza kubadilika. Na saa hizi tunazitoa kwa sababu Mtume anasema ad-dinu an-nasiha, ad-dinu, dini, nasihatu, ni nasaha. Dini ni kunasihiana, dini ni kupeana nasaha. Ad-dinu nasihatu.